Tunaendelea shoga. Haya, hebu tuambie leo umekuja kumsuza nani?
Nimekuja kumtuza mamangu mkwe na wambea wa mtaa na shangazi yangu.
Eh? Mama mkwe, wambea wa mtaa na shangazi yake. Wewe ngoja nikuulize swali kwanza. Hapo kwa mama mkwe bado mumeo unaye? Umeachana naye? Ah, kwa wewe unamsuza aliyekuwa mama mkwe wako. Hapo sawa. Ah, tuendelee shoga yangu.
Jamani, wa mama wakwe, mwanao akishao akiachwa aambie aachike. Mnakataa eti yo sitoi talaka, nimetoa mahari ya milioni 1. Umekuwa umenunua ng'ombe, utachinja utakula. Jamani, sikieni, mkioa mwanamke asema nimekuchoka, mchokane. Mnang'ang'ania kitu gani? Eh? Achikeni, eti simpi talaka mpaka ende BAKWATA. Baada ya kwenda BAKWATA anaanza kulia, mimi sijawahi mambo haya. Kwetu Komoro hatunaga mambo haya. Ushajijua Mkomoro, kaoa Komoro wenzako.
Jamani, Wakomoro bye bye. Leo nje ya nchi tu.
Eti yo, ngojea miezi 2 wakati ya pasipoti uende Komoro. Sijawahi kupanda ndege, nimezaliwa Tanzania na nitafia hapa hapa Tanzania.
Wewe hutaki kwenda Komoro wewe?
Sitaki kwenda Komoro. Eti yo, ananiona mzuri kawaleisi, hata ningekuwa mbaya kama nani najikubali kila kitu dada.
Kidogo dogo mpe vitu bwana wewe. Tena. Wewe. We. DJ, ndio maana Mkomoro analia. Ndio maana Mkomoro analia. Si kwa mambo haya mazito namna hii. Shoga yangu, toka umeolewa umeachana na mume una muda gani?
Yaani mimi kwanza nimeolewa nimekaa miezi 2.
Kwa kweli.
Na hapa ninapokuambia toka nimeachana naye sasa nakaribia miezi 7.
Miezi 7. Umekaa miezi 2 tu.
Miwili tu.
Yaani mwezi wa kuingia na mwezi wa kutoka.
Dada.
Jamani, piga kelele kwa miezi 2 yake wewe. Miezi 2 kama mimba changa eh?
Jamani, pia shangazi yangu.
Shangazi yako kabisa.
Sitaki unisemee mamangu eti hiyo anamfundisha kudanga. Kuna mtu amefundishwa kudanga?
Hakuna.
Jamani, sitaki mama yangu eti wanashia bwana mmoja. Basi mimi ningemzaa yeye. Ningekuwa nashia bwana mmoja, basi bwana yake ni baba yangu. Kwa mimi natembea na baba yangu?
Shangazi sio vizuri, sio vizuri.
Jamani, sipendi mama yangu, muache. Amefanya nini? Hana kitu, hana nyumba, hana kiwanja, anakaa kokote. Lakini nyie wenye nyumba zenu kazi pupa, nakwambia mkikaa bado mkanyoe nywele zenu za ukubwa, kazi kukaa vibarazani na
DJ piga kelele kwenye nywele za ukubwa. Leo jamani huko kumenichangamsha. Nilikuwa nasikia mapafu yananicheza kisa hivi yamenyamaza. Anyways, mnanifurahisha watu wa vijibweni huko na hamia huku huku.
Ndio hivyo shangazi yangu, sitaki na mama yangu. Eti yo undugu ufe. Kisa mume, eti ana hela, mtu unasaka riziki, umepata riziki bado utulie kwa mume kisa riziki. Sijapata hela, kama mume simpendi na achana naye.